Kuna grupu limeanzishwa. Kuna kijana tulikuwa naye Chama cha Mapinduzi na tulimchukua tulikomtoa tunajua, tukampa kazi kidogo ya Chama cha Mapinduzi, tukaona hatoshi, akatolewa dirishani. Alipotolewa dirishani, tukaona ni kijana mwema, tukawaletea Narumu hapa Tela, tukamtesti kwenye utendaji. Amekaa mwaka hajamaliza. Alichokifanya Tela, nafikiri watu wa Tela nyinyi mashahidi. Amekula hela ya nini? Hapa amekimbia. Kwanza alipasua mbao, akaiba mbao hapa, si mnajua eh? Lakini haikutosha, akakimbia na shilingi 900,000 za TASAF za watu maskini. CCM oye! Alipotoka akaingia mjini, nisikilizeni vizuri, akaingia mjini. Alipoingia mjini akatumia nafasi yake ya CCM, akaenda akakopa fedha za mikopo ya vijana, akakopa milioni 15. Alipokopa milioni 15 alirejesha milioni na pointi. Alipoona hawezi kurejesha akakimbia na zile fedha akatokomea mitini. Yule bwana amepata kazi, katelekeza mke na watoto hapo kwa Sadala hapo. Na mbaya zaidi anasema kwamba eti na yeye anakuja kugombea. Hivi 900,000, wakati anakuja kugombea aje na 900,000 za TASAF, kwa sababu ni mtuhumiwa, si ndio eh? Za Tela. Si Tela mnamtafuta? Tela si mnamtafuta? Lakini kule halmashauri tayari ana kesi mahakamani, anahitaji kupelekwa mahakamani kwa ajili ya fedha za mkopo wa vijana, lakini anakesha akimtukana mbunge kwenye mitandao. Hivi kweli kwa kazi alizofanya kijana huyu, hivi sisi tunaweza kumudu kuangalia akitukana ovyo ovyo kwenye mitandao? Watu wanarumu, watu wa namna hiyo wakija na anatumwa. Nataka niwaambie, wanayemtuma ndio hao watakuja, wanagawa shilingi 20,000 ili mbunge atukanwe, wanagawa 20,000 wanataka ubunge. Hivi kwa kazi alizofanya Saashisha, huyu anayekuja taka ubunge hivi anataka kufanya nini ambacho Saashisha hajawahi kufanya? Anataka afanye nini? Narumu oye! Mimi niwaombe sana, niwaombe sana. Wako watu watakuja bila kujali chama wanachotoka, waulizeni ni nini ambacho Saashisha hajafanya ambacho nyinyi mnataka kwenda kufanya. Lakini kuna wengine walishapewa nafasi, mwambie ulishindwa kufanya wakati ule, kwa nini leo unataka kuona kwamba unaweza kufanya? Narumu CCM oye! Sasa nataka niwaambie maamuzi mazuri ambayo tuliyachukua 2020, tukaenda tukamchukua Dogo Janja, mtoto mdogo, kijana mchacharikaji, tukampeleka pale. Baada ya kuingia kwa muda mfupi, tulikuwa watoto wakifanya mtihani, wenye viti wa vijiji wanaanza mikutano ya kuwaomba wananchi wachange kwa ajili ya madarasa. Alipoingia tu akasema hili kwa wakati wangu haliwezekani. Madarasa yakaanza kujengwa kama upepo. Mpaka sasa hivi ni miaka 4 Hai tumejengewa madarasa mapya yenye tiles, yenye madawati ndani yasiyopungua 600. Saashisha oye! Hapo vipi? Lakini aliingia hapa mwaka 2020 alikuta kituo cha afya cha Kisiki kimechakaa kuliko unavyojua. Kijana akajua ametumwa kwa ajili ya kwenda kusema shida za watu wa Hai. Leo ni miaka 4 amemaliza madarakani. Amekitengeneza kituo cha afya Kisiki, kimejengwa upya kwa wale walioenda mmekiona. Lakini akaona haitoshi, akajenga kituo cha afya kule kata ya Rundugai, kituo cha afya Chekimaji kikubwa. Akatoka hapa akajenga Longoi, akatoka akaja akajenga Kwansira, ametoka amejenga Masamakati, na sasa anaendelea na juhudi za kujenga kituo cha afya Narumu. Nasikia na msingi mmechimba wananchi. Jamani, mpaka sasa tuna vituo vya afya ambavyo havipungui 7 katika wilaya yetu katika miaka 4. Saashisha oye! Kwani si ndio kazi tulimtuma? Si ndio kazi ya mbunge hiyo? Au vipi?
Sasa hao wengine kama katika kipindi chao wangeweza kujenga hata viwiliwili, viwili viwili. CCM oye!